Ni habari kwanza.
Wafahamu mbwa wa maajabu watakaokuacha mdomo wazi. Katika maisha ya leo duniani kumekuwa na utandawazi mkubwa sana, kiasi kwamba sasa mbwa amekuwa ni mnyama pendwa na mnyama anayefundishika na wenye kutumika hata katika nafasi za ulinzi katika nyumba zetu. Wakati mwingine majeshi na vikosi vya usalama duniani vinamheshimu sana mbwa kama ni msaada mkubwa katika nyakati za ulinzi ama katika kuweza kuimarisha usalama. Mbwa ni moja kati ya wanyama ambao wanahitaji kupewa heshima kubwa sana. Lakini kama na wewe mwenzangu umeshawahi kuitwa mbwa, tugonge cheers. Karibu sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Duniani kuna mbwa wengi sana ambao wamezoeleka, lakini kuna mbwa wengi sana ambao ni mbwa wa kufugwa. Mbwa hawa wamekuwa ni mbwa maarufu sana kutokana na upekee walionao. Wana tofauti mkubwa sana na mbwa ambao tumewazoea hasa barani Afrika. Na utofauti huu walionao ndio maana imepelekea leo tunaenda kuwafahamu na kuwatizama utofauti wao mkubwa ambao umeweza kuwaonesha kuwa ni mbwa wa ajabu zaidi duniani. Enjoy. Mbwa wa kwanza anafahamika kama Bedlington Terrier. Ni mbwa mwenye umbo dogo sana kwa muonekano, hupatikana England. Wamekuwa ni wa maajabu sana kutokana na kufanana na kiasi kikubwa sana na kondoo. Mbwa hawa wamekuwa wanafanana sana na kondoo kuliko mbwa wa kawaida. Na licha ya kuwa na muonekano huu, wafugaji wa huko hawakuweza kuwaza kufuga mbwa wengine tofauti na mbwa jamii hii, na wakawa wanawatumia kwa ajili ya kuwinda wanyama waharibifu hasa katika migodi. Mbwa wa pili wanafahamika kama Puli. Ni mbwa kutokea huko Hungary, ni mbwa ambao wanapendwa sana sio kawaida. Mbwa hawa wanafugwa huko Hungary, lakini mbwa hawa pia ni maarufu sana duniani kutokana na manyoya yake yanayofunika mwili mzima na kumpa utofauti mkubwa sana na mbwa ambao tumezoea kuwaona kawaida ama kuwatizama katika runinga ama kuwaona katika bara letu la Afrika. Ni mbwa ambao wanapendwa sana kutokana na kuwa ni mbwa anayestahimili hali ngumu, lakini maajabu yake makubwa, mbwa huyu licha ya kuwa na manyoya mengi katika mwili wake, mbwa huyu hata mvua ikimnyeshea hawezi kuloa kamwe katika ngozi yake. Na ndo sababu kubwa kuwa ni mbwa pendwa sana na hasa katika nyakati za unyevunyevu. Na pia mbwa huyu ni mnyama anayependa kuishi katika eneo kubwa la wazi. Hapendi kuwekwa katika kibanda kidogo ama hapendi kuwekwa katika uwazi mdogo ama nafasi ndogo ya kuishi. Lakini mbwa mwingine anafahamika kama Bergamasco. Bergamasco ni mbwa mkubwa sana kutokea Italy. Mbwa hawa wanafugwa na ambao hujulikana sana kutokana na manyoya yake yaliyo katika shapes na mpangilio mzuri zaidi, ambapo tofauti kidogo na manyoya yanayopatikana katika mbwa aina ya Puli. Manyoya ya mbwa huyu yapo katika muonekano wa kimakundi maalum, na huko Italy mbwa huyu anatumika kama mfugo wa nyumbani na pia anatumika kama mlinzi wa wanyama. Lakini mbwa mwingine anafahamika kama Katabaran. Katabaran ni mbwa ambaye anafugwa Uturuki na ni moja kati ya mifugo inayotambuliwa sana duniani, na hasa muonekano wake wa kipekee wa sura yake pamoja na pua yake. Ni pua ya kitofauti na ni sura ya kitofauti sana duniani. Wataalam wanadai mbwa hawa ni wazuri na wako vizuri sana katika kunusa ama kutambua sauti ama harufu ya kitu chochote kile katika mawindo. Wanyama hawa kwa sasa wamekuwa ni nadra sana kupatikana duniani kutokana na kupungua kiasi kikubwa sana cha kuzaliana. Mpaka sasa hivi ni wanyama ambao wamepungua kiasi kikubwa sana. Ni mbwa ambao hawapatikani kwa wingi sana duniani. Mbwa mwingine ni Pumi. Pumi ni mbwa mdogo wa kufugwa kutokea huko Hungary. Mbwa hawa hufanana sana na katuni zaidi kuliko mbwa halisi, na wakati mwingine mbwa hawa hufananishwa na midoli ama huitwa midoli. Mbwa hawa ni wanyama wenye akili sana, ambapo binadamu hufurahi sana kummiliki ama kuwatizama mbwa hawa. Mbwa hawa wanahitaji mtindo wa maisha yao binafsi, hata hivyo ni wagumu sana kuishi nao kwani ni wasumbufu kupita kiasi. Mbwa mwingine anaitwa Neapolitan Mastiff. Mbwa hawa ni mbwa ambao walikuwa wanatumiwa kijadi kwa ajili ya ulinzi na bado hadi leo hii wanatumiwa kwa ajili ya ulinzi. Ni mbwa wenye sifa kubwa ya kuwa na nguvu nyingi sana na wana uzito kati ya kilogramu 50 hadi kilogramu 70. Mbwa wa saba na mbwa wa mwisho anaitwa Mexican Hairless Dog. Ni mbwa wa kufugwa ambao wanapatikana Mexico. Inasemekana wameweza kuwepo tangu miaka 3000 iliyoweza kupita. Mbwa hawa wamekuwa ni maarufu sana duniani kutokana na kuwa ni mbwa wasio na manyoya kabisa katika miili yao. Ni aina ya mbwa wasiopenda kuchangamana kabisa na wengine, lakini mwaka 1999 kuna baadhi ya watafiti waliweza kujaribu kufanya vipimo mbalimbali juu ya mbwa huyu, lakini baadaye ikaja kusemekana mbwa hawa ni mbwa wa kale ambao waliweza kuishi toka kipindi hicho, lakini mpaka leo hii wanaendelea kuishi. Imekuwa ni kivutio kikubwa sana huko Mexico kutokana na mbwa hawa kuwa ni mbwa wa kipekee, mbwa ambao hawana manyoya kabisa na wanaweza wakaishi na kuweza kustahimili kuishi katika hali yoyote ile ya hewa. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Enjoy. Bye bye.